Tunamalizia Wizara ya Uwekezaji, Viwanda na Biashara. Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa Momba, aulize swali lake.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Napenda kujibu kwa niaba ya Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe, mbunge wa jimbo la Momba kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, hadi kufikia mwezi Oktoba mwaka 2022, jumla ya leseni 43 za ubora zimetolewa kwa bidhaa mbalimbali za pombe za kienyeji zilizokidhi viwango na maombi mengine mapya 22 yapo kwenye hatua mbalimbali za tathmini kuelekea kwenye kupata ithibati ya ubora. Mheshimiwa Mwenyekiti, aidha serikali kupitia Shirika la Viwango Tanzania linaendelea kutengeneza viwango vya pombe za kienyeji kwa kadri ya mahitaji yatakavyojitokeza. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Condester Michael Sichalwe.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nashukuru. Nataka kumweleza Mheshimiwa Waziri kwamba swala la pombe za kienyeji ni kwa lengo la kulinda viwanda vyetu vya ndani, lakini pia kulinda ubunifu wa watu wetu na kuongeza ajira na kuongeza uchumi kwa ajili ya kulinda mawazo ambayo yamezalishwa na wananchi wetu. Naomba kumuuliza maswali ya nyongeza kama ifuatavyo. Toka nimechangia hoja yangu ni mwezi umepita sasa. Je, ni upi mkakati wa serikali kwa mwezi huu mmoja mmeshaanza kuzipatia leseni zile pombe ambazo mmezikataza kutumika kwenye jamii, mfano gongo? Swali la pili. Je, kwa nini serikali isiongeze kodi kwenye pombe zote ambazo zinaingizwa kutoka nje zenye misilio ya spiriti na pombe zingine, ili kwa ajili ya kuzipa thamani pombe zetu za ndani na kuwavutia wawekezaji wote waje wawekeze kwenye pombe zetu za ndani ili tulinde soko letu la ndani na mawazo ambayo yametokana na watu wetu wa ndani? Asante.
Majibu, Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti. Ni kweli tunajua mchango mkubwa sana wa sekta hii ya pombe na hasa pombe za kienyeji ambazo, Mheshimiwa Mwenyekiti, akina mama wengi ndio wanashiriki huko kama wajasiriamali kutengeneza pombe hizi za kienyeji, na ndio zimekuwa nguzo na msingi mkubwa wa kulea familia katika kaya nyingi. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali ina mkakati madhubuti na ndio maana nimesema tumeshaweka mikakati, mojawapo ni kuona namna gani tunawasaidia, kuwafundisha na kuwawekea teknolojia sahihi ili waweze kuzalisha pombe za kienyeji zinazokidhi viwango ambavyo vitakuwa havina madhara kwa walaji au kwa wanywaji. Na sisi kupitia TBS kwa maana shirika viwango na SIDO tumeshaweka fedha katika bajeti ambayo itatumika kama ruzuku kuwafundisha, kuwafuata kwanza wazalishaji wa pombe za kienyeji kule waliko vijijini, lakini kuwafundisha namna ya kuzalisha pombe ambazo zinakidhi viwango ili ziweze kuendelea kutumika katika maeneo mbalimbali. Lakini pia na zile ambazo zilikuwa na madhara ambazo ndio nasema zimepigwa marufuku, tunataka tuwasaidie ili athari ile isijitokeze, na baada ya hapo zitaruhusiwa kuendelea na kupewa ithibati ya ubora. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali inafanya juhudi mbalimbali na hili ni dhahiri kwamba katika kuhakikisha tunafungua uchumi wa nchi yetu ni pamoja na kuruhusu biashara huru kulingana na taratibu na kanuni zilizopo, kwa maana ya kuruhusu pia bidhaa kutoka nje ya nchi kama vile ambavyo sisi tunauza nje ya nchi bidhaa zinazozalishwa katika viwanda vyetu. Kwa hiyo tunaendelea kuweka mkakati madhubuti kulinda viwanda vya ndani pale ambapo tutaona kwamba vinatakiwa kufanya hivyo, na tumeshaanza kufanya, na katika sekta hii ya pombe pia tutafanya hivyo ili kuwasaidia wananchi kupata kunyanyua kipato, lakini kuinua uchumi wa nchi yetu. Nakushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, nimekuona umesimama, Waziri wa Fedha.
Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nimpongeze Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri aliyoyatoa. Nitaka tu nimpe uhakika Mheshimiwa mbunge kwamba tumelipokea wazo lake la kuongeza kodi kwenye pombe na tutakamilisha kufanyia kazi na tutatoa majibu tutakapokuwa tunatoa kauli ya serikali kuhusu bajeti kuu ya serikali ya mwaka huu.
Asante sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha, na asante sana pia Mheshimiwa Exaud Silaoneka Kigahe.